Mary, Pastor Mary, may God bless you. Mmekuwa watu wa baraka. Na waona, naona baraka za Bwana. Na waona, naona utukufu wa Bwana. Na waona, naona watu wamebarikiwa. Haijalishi unapitia changamoto gani. Mimi nikiwaangalia naona watu wamebarikiwa. Praise the Lord. Nawapenda nyote na tunawapenda nyote tukiwa na mtumishi wa Bwana. Nilipokuwa tunakuja mahali hapa, alinituma salamu. Sijawahi kuja kuhudumu mahali hapa pamoja nanyi. Mtumishi wa Bwana overseer ndiye amekuwa akikuja. Hii ni mara yangu ya kwanza. Alipokuwa anakuja mahali hapa, nilikuwa nabaki nashikilia branch ya Ongata Rongai. Praise the Lord. And I'm happy to be here today. Praise the Lord. Kuja kuhudumia watu waliobarikiwa. Praise the Lord. Amenituma salamu na pia watu wa Rongai, naomba tuketi. May God bless you. Amenituma salamu na akaniambia niwasalimie sana. Si mmesalimika? Praise the Lord. Tumesalimika? Ai, ni kama tumesalimika shingo upande. Vile tunaongea. Tumesalimika. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumishi wa Bwana tunayeheshimu sana. Mimi niko chini yake. Mwathani agocwo. Tuko chini ya huyo mtumishi wa Bwana tunayempenda na anafanya kazi ya Bwana akiongozwa na Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Nataka tuingie katika neno la Bwana, sitakaa sana na kwa sababu ya muda sitakaa sana. My sister pale ni mwimbaji, ametoa kanda yake. Ukienda YouTube uangalie Charity Dave, Charity Nyaga, uangalie Charity Nyaga, ako na wimbo mtamu sana huko, usubscribe. Praise the Lord. Na hata sisi tulikuwa tumeimba kitambo, lakini tukaingia katika kazi ya utumishi zaidi. Tumetoa zetu ziko huko, lakini sasa tunafanya kazi ya Bwana, tutarudi huko baadaye. Nataka tuingie katika neno la Bwana siku ya leo. Nataka tuongee about spiritual blindness. Praise the Lord. Upofu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako upofu wa kiroho. Nataka tuingie katika Genesis 21. Genesis 21. Genesis 21 from verse 19. No, wacha tuanze verse 11, verse 12. Genesis 21 from verse 12. Tuko pamoja? Genesis 21 from verse 12.
Neno lasema hivi: Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Naye niendelee.
Yes, endelea.
Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako.
Verse 14.
Verse 14 nasema, Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja.
Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapasa sauti yake akalia.
Tufike hapo kwanza. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inanena na inatunenea wakati ambapo Sarai alikuwa amekosa kupata mtoto. Praise the Lord. Alikuwa na utasa. Na Biblia inasema ya kwamba Sarai akanena na Hagai ya kwamba wapate mtoto. Praise the Lord, na mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba alipopata mtoto, hapo utasoma lakini hatujasoma. Alipofunga mimba, Hagari alipatwa na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Akapatwa na kiburi ya kwamba hangeweza kumsikiza Sara. Praise the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba hapo hatujasoma ya kwamba ikafika wakati Sarai akafunga mimba pia naye. Praise the Lord. Na wakati alipofunga mimba na anaona huyu mtoto wa Hagari ako hapa, huyu naye Hagari ako na amekuwa haeleweki, amekuwa hasikii. Praise the Lord. Naye Sara akafikiria akasema ya kwamba nimefunga mimba. Praise the Lord. Huyu naye ni Ishmaeli mtoto wa Hagai. Akaona ya kwamba atachukua urithi wa mtoto wake ambaye ni Isaka. Mwathani agocwo. Na Biblia inasema ya kwamba hapo mahali tunasoma nasema hatujasoma mahali hapa. Nimeanzia hapo mwanzoni. Biblia inasema ya kwamba Sarai akamwambia Ibrahimu, fukuza huyu mama. Praise the Lord. Mfukuze, maana atagawa urithi wa mtoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ilikuwa damu ya Ibrahimu, Ibrahimu akapatwa na uchungu mingi sana. Anashindwa nitamfukuza aje, na pia huyu Ishmaeli ni damu yangu. Praise the Lord. Nitamfukuza aje, na pia wote Isaka na Ishmaeli wote ni damu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu akamtokezea Ibrahimu akamwambia, fanya kama vile Sarai anakuambia ama anakuamurisha, maana baraka ya Ishmaeli itabaki kuwa hiyo, na baraka ambayo nilisema iko juu ya Isaka bado itabaki kuwa hiyo. Praise the name of the Lord. Kuambia Hagari atoke ndani ya nyumba ya Ibrahimu haimaanishi ya kwamba baraka ya Ishmaeli itapungua. Praise the Lord. Mungu akamwambia ya kwamba toka, mwambie atoke aende, mfukuze, maana hata ukimfukuza baraka ya Ishmaeli ni ile ile tu. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ya Ishmaeli ni ile ile tu. Hata kama atafukuzwa aende nyikani, baraka ya Ishmaeli ni ile ile tu, haitabadilika. Praise the Lord. Ambie jirani yako baraka yako ni ile ile tu. Praise the name of the Lord. Akamwambia ya kwamba fanya kama vile ambavyo umeamrishwa na Sarai. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Abrahamu akaamka asubuhi na mapema, akamtayarishia maji, akamwekea kwa chupa, akamtayarishia mkate, kisha akampatia na kumfukuza. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Naye Hagari bila kujua mahali anapoenda, hakuwa anajua mahali atakapoenda, maana mahali alipokuwa anajua ni hapo nyumbani mwa Ibrahimu. Mwathani agocwo. Kwa hivyo mahali alipoenda, alienda jangwa. Praise the name of the Lord. Lakini kuna jambo moja nafurahia na ninamtukuza Mungu, maana hata baada ya kwenda jangwa, praise the Lord, baraka ilibaki ile ile tu. Hata baada ya kufukuzwa na kwenda katika jangwa, baraka ya Ishmaeli haikubadilika, baraka ya Ishmaeli haikupungua, baraka ya Ishmaeli haikupungua, ilibaki ile ile. Praise the Lord. Hata kama walipelekwa katika jangwa, baraka Ibaki ile. Hebu ambia jirani yako, baraka yako inabaki kuwa yako. Praise the Lord. Haijalishi wanakokupitia, wanakokupitishia. Praise the Lord. Haijalishi wanakupitishia katika njia gani, haijalishi wanakupitishia katika jangwa gani, baraka yako itabaki kuwa yako. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuendelee katika hiyo verse ingine, verse 17. Verse number 17.
Verse number 17.
Verse number 16. Tuanze number 16.
16. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akamkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Amen. Tufikishe hapo kwanza. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba wakiwa nyikani, wakiwa hiyo jangwa, hiyo nyikani, praise the Lord. Ikafika wakati maji ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Naye Hagari akaona ya kwamba sasa maji imeisha, huyu naye mtoto wangu sijui atakunywa nini, lakini kunaye Mungu mbinguni aliyekuwa anajua kila mtoto atakachokunywa. Praise the Lord. Mama alikuwa ana maumivu sana. Mama alikuwa anaumia moyoni sana. Praise the Lord. Maana akiangalia katika jangwa hakuna mahali alikuwa anaona maji. Praise the Lord. Nikifikiria nilikuwa naona kama alikuwa anaangalia kila mahali. Praise the Lord. Si mnajua sisi akina mama vile tunakuanga tunasumbuka wakati mtoto hana kitu ya kukula. Praise the Lord. Unaweza enda kila mahali ukitoanisha, ukiangalia kama kuna kitu itatoka mtoto wa kule. Praise the Lord. Unaweza enda uangalie kwa cupboard uone kama kuna kitu mtoto atakula. Unaweza enda uangalie katika jikoni kila mahali uone kama kuna kitu itatoka ya mtoto kukula. Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba huyu mama Hagari akawa na uchungu mwingi sana. Praise the Lord. Akaona kwa kweli hapa ni kweli hakuna maji. Nikiangalia hivi ni kweli hakuna maji. Praise the Lord. Akachukua mtoto akamuweka mahali, na yeye akaondoka akasema, nataka kwenda mbali na mtoto, maana sitaki kuona huyu mtoto wangu akifa, sitaki kuona huyu mtoto wangu akihangaika. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba Bwana akamtokelezea, akamtokea Hagai, akamwambia, kwa nini umelia? Kwa nini unahuzunika? Praise the Lord. Kwa nini unalia? Kwa sababu ya hiyo jangwa uko. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unahuzunika katika hiyo jangwa uko? Bwana anasema na wewe siku ya leo, na Bwana anakuuliza siku ya leo, kwa nini unahuzunika? Uliza jirani yako, kwa nini unahuzunika? Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba akamwambia Hagari, nimesikia kilio ya mtoto. Praise the Lord. Unajua kwa nini alikuwa alisikia kilio ya mtoto? Kulikuwa na covenant ya kwamba even Ishmael will be great. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini alisikia kilio cha mtoto? Kulikuwa na covenant. Bwana alikuwa ameahidi ya kwamba hata Ishmaeli atambariki. Praise the Lord. Alikuwa ameahidi ya kwamba atambariki Isaka na atambariki Ishmaeli. Kwa hivyo hata kama Ishmaeli na mama yake walikuwa katika jangwa, lazima Bwana angesikia kilio cha mtoto. Lazima Bwana angesikia kilio cha Ishmaeli. Praise the Lord. Lazima Bwana angesikia kilio cha Ishmaeli, maana kulikuwa na ahadi ya kwamba atambariki.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo ahadi ya Bwana ya kwamba anakubariki. Kunayo ahadi ya Bwana. Kunayo ahadi Bwana amekuahidia ya kwamba atakubariki. Haijalishi uko kiwango cha chini sana wakati huu. Praise the Lord. Sijui kama unanisikia vizuri. Haijalishi kiwango ulicho katika wakati huu. Haijalishi hicho kiwango uko wakati huu. Praise the Lord. Ninao ujumbe kwako ya kwamba kunayo ahadi ya kwamba Bwana anakubariki na Bwana anakutimizia. Haijalishi hiyo shida unayopitia, kunayo ahadi na Bwana lazima aitimize. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo ahadi. Haijalishi mnavyoniona siku ya leo, haijalishi ninavyokuona siku ya leo, kunayo ahadi juu yako, kunayo ahadi juu yangu. Tunavyoonana siku ya leo, kuna siku ingine tutakayoonana ambayo Bwana atakuwa ametupeleka kiwango cha juu, maana tayari Bwana atakuwa ametimiza ahadi, maana ni Mungu atimizaye ahadi. Anachokisema anakitimiza. Alikuwa amesema ya kwamba atambariki Ishmaeli, na kwa sababu alikuwa amesema hangekubali Ishmaeli akufe jangwani. Bwana ni agocwo. Praise the Lord. Hatutakufa katika jangwani. Kama uko katika jangwa fulani na umeketi mahali hapa, nina ujumbe wako siku ya leo ya kwamba katika hiyo jangwa uliyoko hautakufa, hautaangamia, hautakufa, hautafilisika, hautahangaika, maana tayari Bwana ametenda, tayari Bwana ametenda, tayari Bwana yuko tayari kutimiza ahadi yake juu yako. Inaweza kuwa alikwambia kitambo sana na bado unaona unang'eng'ana. Nimekuja kukwambia Bwana anatimiza. Siku ya leo Bwana anatimiza. Bwana Yesu asifiwe. He's a faithful God who fulfills his promises. He never fails. Just wait upon the Lord. Praise the name of the Lord. Wait upon the Lord. He is a faithful God. Faithful to his promises. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema verse 18 ya kwamba akamwambia Hagari, usiogope, maana tayari nimembariki mtoto. Praise the Lord. Nikifikiria kwangu, naona kama huyu mama alikuwa anasema, unaniambia nisiogope. Ananena na Bwana, anajibizana tu na Bwana. Ni kweli umeniambia nisiogope, lakini mtoto wangu yuko karibu kufa. Hapa hakuna mahali kuna maji. Mtoto wangu yuko karibu kufa. Praise the Lord. Kama vile wengi wetu tunanenewa na Bwana wakati tuko katika shida. Unasikia sauti ya Bwana inakunenea usiogope, na bado unaendelea kuogopa kwa sababu ukiangalia there is no hope. Praise the name of the Lord. Ukiangalia hapa na pale there is no hope. Na Bwana anakuambia usiogope. Praise the Lord. Hivyo ndivyo Bwana alikuwa ananena na Hagari. Anamwambia usiogope, maana mtoto wako hatakufa. Nimembariki, nimembariki. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia usiogope. Praise the Lord. Bwana ananena nasi siku ya leo. Tusiogope. Tusiogope. Lazima atatimiza alichotuahidi. Katika hiyo jangwa, hapo ndipo tunatimiziwa alichotuahidi. Katika hiyo jangwa, hapo ndipo tutakaposema tumemuona Bwana. Katika hiyo jangwa, hapo ndipo vinywa zetu zitakiria kwamba tumemuona Bwana. Tumeona miujiza ya Bwana. Tumeona Mungu atuonaye katika siri. Tumeona Mungu ajibue maombi. Tumeona Mungu angaliaye katika siri. Tumeona Mungu ajibue mahitaji ya mioyo yetu. Katika hiyo jangwa tutasema tumemuona Lord. Nimekuja na habari njema ambayo Bwana ananena nasi siku ya leo. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba tusomewe verse 19. Verse 19.
Verse 19. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. 20.
Verse 20. Verse 20. Yeah.
20. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Akakaa katika jangwa la Parani, mama yake akamtolea mke katika nchi ya Misri.
Tufike hapo. Praise the name of the Lord. Verse 19. Hapo ndipo Bwana ananena nasi zaidi. Praise the Lord. Ya kwamba Bwana akamfungua Hagari macho, akaona kisima. Praise the name of the Lord. Kumbe katika hiyo jangwa kulikuwa na kisima, lakini kwa sababu ya upofu wa kiroho Hagari hangeona kisima. Praise the name of the Lord. Hapo karibu sana kulikuwa na kisima ambacho hangehangaika akiuliza mtoto atakunywa maji kutoka wapi, maana tayari kulikuwa na kisima, lakini kwa sababu ya upofu wa kiroho, praise the name of the Lord, hakuwa anaona kitu. Bwana atusaidie sana. Praise the name of the Lord. Bwana atusaidie sana. Tusiwe na upofu wa kiroho, tusione mambo ambayo yanatuzingira, tuache kuona kile Bwana ametuwekea. Praise the Lord. Upofu wa kiroho unatuzuilia tuone mema ya Bwana, tunaangalia shida tunazopitia. Upofu wa kiroho unatufanya tuone giants ambazo ziko mbele zetu, tunakosa kuona neema ya Bwana iliyo juu yetu. Praise the name of the Lord. Upofu wa kiroho, ambia jirani yako upofu wa kiroho. Praise the name of the Lord. Upofu wa kiroho unatuzuilia twende mahali na tufike mahali ambapo tunastahili kufika. Bwana Yesu asifiwe. Ukijiangalia vile ulivyo, ukiangalia klasi yako vile ulivyo, unaona kama huwezi enda klasi ya huyo mwingine kwa sababu ako klasi ya juu. Huo ni upofu wa kiroho. Bwana anakupenda zaidi. Bwana amekubariki zaidi. Bwana amekubariki zaidi. Bwana amekubariki zaidi. Praise the Lord. Wacha kujilinganisha na wengine, unaona kama haufai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya shida ambazo unazozipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kanyanga na nguvu, ukijua ya kwamba kunayo ahadi Bwana ameniahidia ya kwamba atanibariki. Inaweza kuwa si uko katika hiyo baraka kwa sasa, lakini ninajua kunayo siku ambayo inafika ambayo Bwana ananielekeza katika hiyo baraka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikakuona hivi siku ya leo, lakini ajuaye kesho ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ajuaye kesho ni nani? Ajuaye kesho ni nani? Usimdharau mliyeketi pamoja naye. Tafadhali muangalie vizuri. Tafadhali muangalie vizuri. Tafadhali muangalie vizuri. Unaweza kuwa haumjui vile anakaa, unaweza kuwa hata sura hauko umemwangalia vizuri. Ni wakati wako muangalie vizuri, maana kuna kesho inayokuja. Hautamuelewa. Hautamuelewa. Kunaye Mungu atimizaye ahadi. Praise the name of the Lord. Unaweza kuwa wewe ni mtoto wa mjakazi, lakini bado baraka ipo. Praise the name of the Lord. Inaweza kuwa wewe ni mtoto wa mjakazi, unanisikiza vizuri, lakini bado baraka ipo. Kile Bwana alikuahidia kipo. Praise the Lord. Bwana anasema ya kwamba Wakati wake, I the Lord will make it. Praise the Lord. At the right time, I the Lord will make it happen. Praise the Lord. Inaweza kuwa sio sahihi, lakini kaa ukijua kuna kesho. Kesho yangu ipo. Kesho yako ipo. Bwana anaifikisha. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akufungue macho ya kiroho. Bwana awafungue macho ya kiroho. Muache kuona tu hapa. Muache kuona hiyo mateso. Muache kuona hiyo kung'ang'ana. Na Bwana wafungue macho ya kiroho. Muone pahali Bwana anawapeleka. Muone zile baraka Bwana amewawekea. Muone kile kiwango ambacho Bwana anawapeleka. Maana anawapeleka kiwango cha juu. Anawainua juu zaidi. Bwana awaondolee upofu. Muone ya kwamba nyinyi ni watu ambao wamebarikiwa, watu ambao watainuka zaidi, watu ambao wanaenda mahali. Ni ujumbe wa Bwana, ni ujumbe wa Bwana ya kwamba kunazo baraka ziko ndani yetu, kunazo baraka. Hey, hey, hey. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wamebarikiwa wanaendanga wamebeba baraka zao mpaka katika jangwa, wanakuanga bado wamebeba baraka. Praise the Lord. Watu wamebarikiwa wakiwa katika jangwa bado wanakuanga wamebeba baraka. Hawaachangi huko, wanaenda na baraka katika jangwa, wanakaa na baraka. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Katika jangwa tunakuanga bado tukiwa na baraka zetu. Hatuziachangi kwa Ibrahimu, hatuziachangi kwa Sarai, hatuziachiangi Isaka. Praise the name of the Lord. Baraka zetu hatutaziachia Isaka, hatutaziachia Isaka, hatutaziachia Isaka. Tunaenda nazo mpaka huko jangwani, tunaenda nazo mpaka huko jangwani. Praise the name of the Lord. Katika hiyo jangwa, praise the name of the Lord, tunaenda kama tumebeba baraka zetu. Hey, hawazing'oi hata kama watatufukuza, bado tunabeba baraka zetu. Tukiwa huko jangwani, hata kama hakuna maji, baraka bado tunazo. Hey! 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 Baraka bado tunazo. Praise the name of the Lord. Tukiwa hiyo jangwani, tunajibebea baraka zetu, maana lazima zitimie. Wapende wasipende, wapende wasipende, lazima baraka zetu zitimie. Lazima ahadi ya Bwana itimie.